Kufuatia kauli ya katibu wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Dr. Omar Ali Juma aliyoitoa jana katika kipindi cha Asubuhi Njema kwenye televisheni ya serikali kuwa mwanaume atakayetaka kusuka alipie kibali cha shilingi milioni 1, imeleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii na kuzua taharuki kwa wananchi kutokana na kauli hiyo.
Kila mji na utamaduni wake. Kwa hiyo kwa utamaduni wetu wa Zanzibar hapa kusuka mwanamume inakuwa haifai, kwa sababu ndio mwanzo wa kuharibika wale watoto. Kwa sababu hiyo sanaa ndio kioo cha jamii. Sasa ikiwa kioo cha jamii, ikiwa kioo cha jamii chenyewe ndio watu wanaanza kusuka, wanaanza kuvaa nguo za kike wanaume, kwa mwisho wa siku wale ambao wa chini wale ndio wanakuja kukopi yale ya wakubwa zao. Atakishakuja kukopi sasa, baadaye wale ndio wanakuja kuharibika sasa.
Swala la mwanaume kusuka kwenye maadili ya Kitanzania sio vizuri. Yaani ni sawasawa na ushoga, kwa sababu dadako akiwa anasuka na wewe kijana unakuwa unasuka, unategemea ni nini hapo? Au kama mwanamume umesuka na mama yako amesuka, unategemea kutakuwa na itakuwaje yani?
Kusuka ni jambo la wanawake kabisa. Kwa hiyo mimi siungi mkono kabisa swala la mwanamume kusuka kwa sababu ni nje ya maadili ya Watanzania.
Kiukweli hili swala linaniumiza ikiwa mimi ni mzazi, na utaratibu wetu au taswira yetu tuliokuwa nayo sasa, tofauti ya mwanamke na mwanaume ni kusuka, lakini sote tukishasuka ni nani mwanamume ndani?
Na kama waziri kashatoa tamko kama hivyo, basi naomba tamko la waziri lifatwe, na atakayesuka mwanamume yoyote sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu mwanamume kusuka haijawa sahihi, na sisi tuna watoto wadogo wanawatizama wale kaka zao.
Baada ya kutokea sintofahamu, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Mwita ametengua kauli hiyo na ameomba radhi umma juu ya kauli hiyo ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa na kueleza kwa undani miongozo, sheria pamoja na mikakati ya serikali juu ya swala hilo.
Ndugu waandishi wa habari, kufuatia taarifa iliyozagaa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii nchini inayotokana na kauli ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa na Sensa Filamu Zanzibar aliyoitoa siku ya Jumanne ya tarehe 11 Julai 2023 katika kipindi cha Asubuhi Njema kilichorushwa kupitia shirika la utangazaji Zanzibar, nachukua fursa hii kufafanua kama ifuatavyo. Lakini nakiri hapa kupitia vyombo vya habari kwamba katibu mtendaji aliteleza kwa kutoa kauli ya kwamba yoyote mwanamume yoyote Zanzibar anayetaka kusuka akate kibali cha shilingi milioni 1. Kwa hivyo, kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Baraza la Sanaa, Sensa Filamu, tunaomba radhi kwa kauli hiyo na tunaitengua na kuiondosha kauli hiyo. Kinachotakiwa kuelezwa ni hichi ambacho mimi waziri mwenye dhamana kama ifuatavyo. Katika mambo ambayo yanavunja mila, silka na utamaduni kwa Wazanzibari, imeonekana kwamba katika mipaka yetu ya Zanzibar wanaume wa Kizanzibari kusuka ni kinyume na mila, utamaduni na desturi. Yoyote atakayevunja mila, silka, utamaduni atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kutozwa faini au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Na naomba kuchukua fursa hii kuwashajihisha wananchi wa Zanzibar, wazazi, walezi, watoto wetu, ndugu zetu, kaka zetu, kuendelea kulinda mila, silka na utamaduni wetu. Bado nasisitiza na mimi kama waziri mwenye dhamana kwamba mwanamume wa Kizanzibari kwa kweli haruhusiwi kusuka.
Je, kwa upande wa viongozi wa dini nao wamezungumziaje suala la wanaume kujibadilisha muonekano wao na kujifanya wanawake?
Kusuka mwanamume akafanya minyoosho, akajifananisha kama mwanamke, akajipodoa na kujipura nywele zake kama mwanamke, akajiweka na mazingira ya kijana jike, hukumu yake katika Uislamu na katika dini yetu, na ile wala halihitaji tochi, ni jambo ambalo kwamba halifai hata kidogo. Ya hukumu ya Uislamu haram, hayajuz. Hii ni haram kwa mwanamume kusuka na kujifananisha na mwanamke.
Kusuka nywele kimsingi, niseme moja kwa moja kwamba kidini sio jambo jema.
Na si tu kusuka, hata kuna mitindo ya kunyoa nayo pia kimsingi wa dini si vizuri. Tunapoona sasa vijana wengi wanasuka na wengine wamenyoa denge na alafu wakawa katika imani za dini, kimsingi tunaweza tukasema ni usanii, lakini je, kweli usanii uzidi imani?
Ni wazi kuwa suala la wanaume au wanawake kujibadili mwonekano na maumbile ni jambo linalomchukiza Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vyema kwa wenye mamlaka ikiwemo serikali, viongozi wa dini kuhakikisha wanasimama imara ili jamii isiingie katika majaribu ambayo yatamchukiza Mwenyezi Mungu. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.